Mambo zenu vipenzi, hamjambo eh? Ni muda wa story. Sasa bwana, kuna dada alinisimulia hicho kisa chake. Kilinisikitisha, nililia jamani. Ehe. Sasa dada anasema yeye kipindi alikuwa mdogo, alikuwa anaishi na baba yake na mama yake. Sasa mama yake alikuwa ni mtu wa pombe sana, alikuwa mlevi, mlevi, mlevi hatari. Analewa, ni mwana walikuwa wanaishi vijijini ndani ndani. Vijijini huko, siwezi kutaja huo mkoa. Hapa hapa Tanzania. Basi anasema mama yake alikuwa mlevi sana. Huyo baba kwa sababu alikuwa anapigana sana na huyo baba. Huyo baba alikuwa anamkataza sana huyo mwanamke wake kulewa, lakini huyu mama hakuwa anaelewa. Alikuwa mlevi mbwa. Yaani ni mlevi, anaweza akalewa akalala huko hadi akabakwa. Basi anasema huyo baba bwana akamvumilia huyu mwanamke, mwisho wa siku akamchoka. Huyo baba akaishia zake, kwa sababu alikuwa huyo baba alikuwa yani pale kijijini huyo baba alikuwa amekuja tu. Na maana huyo baba hapo kijijini hapakuwa kwao. Huyo baba akatokomea akamwacha mwanamke na mtoto wake. Basi anasema huyo mtoto ameanza kujilea mwenyewe, yani toka mdogo anajilea lea mwenyewe, kwa sababu mama akiamka ni kwenye pombe, pombe na yeye. Yani anasema ameanza kulima tu mapema huyo mtoto. Kwa kazi za nyumbani alikuwa anapiga vizuri mwenyewe. Basi anasema amekuwa kuwa hapo miaka kama 9 hivi. Yule mama akaja akapata mwanaume mwingine. Alivyopata mwanaume mwingine bwana, huyu mama si unajua kazi yake ni kwenye pombe. Anasema mwanaume mwingine alikuwa tu vizuri, analima, ni mfugaji, anafugafuga kuku, yani ni mchapakazi, anapiga vibarua, analeta mboga nyumbani. Mboga nzuri haikosekani, wanakula kula maziwa, kuku hizo wanakula, anapiga vibarua huko, ananunua mchele. Unajua kijijini mchele ulivyo adimu. Basi yule mama akawa tu anaenjoy na mtoto wake huyu mdogo. Anasema ndugu wa mwanamke wapo, ndugu wa huyo mama wapo, lakini mwanamke ni mgomvi mshali balaa. Kwa alikuwa anakaa tu peke yake. Ana sehemu yake, yani kuna eneo lake, amejenga kijumba chake cha udongo, anaishi na mtoto wake. Basi anasema mwanaume bana akawa ndo wanaishi pamoja sasa na mama yake na huyo binti. Anasema amekaa kaa we mpaka yule mtoto akafikisha kama miaka 11 hivi. Mama ni mlevi, mlevi sana. Yaani analewa kiasi kwamba anaweza akalewa mpaka akazidiwa, ikabidi tena waende kumkorogea maunga mabichi wamnyweshe ili mradi asije akakata moto. Wamtafutie miziwa huko waje wamnyweshe asikate moto. Ndo hali ya huyo mama ilikuwa. Basi anasema huyo mtoto ameanza kujitegemea, kujifulia vinguo vya shule, ana yani kulimalima saa nyingine, mama yake ni mlevi hivyo analima na huyo baba. Yaani muda mwingi huyo mtoto anakaa na yule baba, huyo babake wa kambo. Mama anaenda analewa, huyo mwanaume asipoenda kumtafuta mama atalewa. Basi huyu mtoto akaa anakaa na huyo baba. Sasa huyo baba akawa ameanza kukatamani tamani yako katoto. Akawa anakagusagusa anakagusagusa, mwisho wa siku akawa amekabaka, yani kama amekabaka, yani ni kukabaka sasa. Alivyokabaka sasa, akakatishia akamwambia, ule wako mwambie mama yako, nitawaulia humu ndani wewe na mama yako, yani nitawaua, afu nitawachomea moto humu ndani. Ole wako mwambie mama yako. Yule mtoto sasa akawa hamwambii mama yake. Akawa anabakwa anabakwa anabakwa, lakini kila akimbaka unajua anamuumiza. Yani anasema huyo baba alikuwa na maumbile makubwa acha. Huyo mtoto sasa hivi ni mtu mzima sasa, naye msimulia hapa. Anasema huyo baba alikuwa na maumbile makubwa acha. Alikuwa anamuumiza, yani anamchana ile unajua kuingiliwa kwa nguvu. Akawa anamuumiza. Huyo mtoto akawa anatembea ni yani anatembea miguu mmoja kaweka huku mwingine kaweka huku. Akiulizwa anasema na fangasi. Mamake anamwambia wache kuvaa nguo mbichi, sijui na nini. Mara mamake akawa anamtukana sasa, akawa anamchukia sana huyo mtoto, yani hampendi, anampiga. Una tabia tu kama ya babako, sijui nini, akawa anamtukana malaya. Mtoto mafuta yakiisha akimwomba mamake anamwambia katafute mwenyewe. Umeona kitu kama hicho. Sasa yule baba akawa anamhudumia huyu msichana, akawa anamnunulia si mafuta na kila kitu. Sasa yule msichana ile hali ikawa inamchosha sana, inamtesa yani. Kama mama akiwa hayupo mtoto ndo sasa anakuwa mke. Mdada anasema akashindwa kuvumilia kabisa. Akashindwa kumvumilia. Siku akategea mamake hajalewa. Mamake yuko vizuri, haumu, yani yuko kwenye hali nzuri, mama akatulia hiyo siku. Basi huyo msichana akaenda akamwambia mama, mimi na kuna kitu nataka nikwambie. Mama yake akasema wewe sema tu, acha kuzunguka zunguka bana. Akaambia baba ananifanyiaga hiki na hiki na hiki na hiki.
Akamwambia huyo mama, baba huwa ananibaka, na saizi kanibaka ni kama mara ya tatu ya nne inaenda. Huyo mama akaamka, unasemaje malaya wewe? Mtoto mdogo ushaanza umalaya, ushaanza kujifunza vitu vya wakubwa. Mtoto mdogo unasema mambo makubwa wewe. Akakubaka wapi wewe mtoto muongo? Anasema mdada alipigwa ile siku na yule mama, alipigwa, alipigwa, akachomwa na moto, yani akaunguzwa na maji ya moto kwenye mikono. Yule mama akamwambia, nitakuua, nitakuua ukirudia kusema kitu kama hicho. Unasema hiyo semaje babako ndio tukakubaka. Sasa anasema baba yake mwisho wa siku baba akaja, alikuwa ametoka kidogo. Sasa unajua ile binti anakufuata mama ili muongee kiurafiki. Ndo alivyomfuata huyo mama. Alivyorudi yule baba akamkuta mtoto anapigwa. Shida ni nini? Anasema eti unambakaga mimi. Yule baba akamkana huyo mtoto. Mimi nimfanyie mtoto ambaye yani nakulea kama binti yangu na kutunza kama binti yangu. Mtoto mdogo mwenye umri wa miaka 12 mimi naweza kukubaka mimi we mtoto? Anasema hiyo siku jamani walimpiga. Mama anampiga, yule baba anampiga. Fuatilia part 2, nawapenda jamani.